Yule mtu anaregister vyama ni registrar of societies kulingana na katiba. Kwa hivyo kama chama mnaona ni cha ukabila, tunauliza Kamwaro ni Mmasai, mkaambiwa Malala ametoka kwa Luhya. Kwani nyinyi akili zenu mumestuka kiasi cha kwamba nyinyi mumeambiwa ya kwamba endeni mupige chama na mubradi cha ukabila. Hiki chama cha Rigathi Gachagua, vile Raila alikuwa anasema wakati alikuwa ameokoka kabla hajaenda UDA kuharibu, ninawaambia ya kwamba huu ni mto na utawafagia nyinyi. Mnasema na kuwikawika, mtafagiliwa. Kwa hivyo tunasema ya kwamba hiki chama si cha ukabila na ni chama cha Wakenya wote, na kila kinawaambia ni msikize vile raia inasema. Rais, tunakuuliza na tunaambia watu yako, wewe wakati ulikuwa Jubilee na mkakosana na Uhuru Muigai Kenyatta, wewe ulianza takataka na sisi pia tukakujoin huko kwa sababu ulikuwa na Biblia, tukakufuata. Alafu mwishowe ukaanza chama cha UDA na tukaingia na tukaunda serikali. Kwa hivyo wacha nacho hiki chama cha Rigathi Gachagua kikuje king'oe UDA na kiunde serikali. Mi kwa majina naitwa Karanja, mi ni MCA wa Naivasha East na pia mwaniaji kiti cha Senator Nakuru, kwa sababu nimekuwa MCA miaka hii sasa tamu mbili. Ya kwanza jana Mheshimiwa Rigathi Gachagua ambaye ni Deputy President aliyechaguliwa na watu wa Kenya kwa debe, si kuteuliwa na mtu, yeye alichaguliwa. Alianzisha chama na chama chake ni DCP, na sisi Wakikuyu tunasema ni chama cha Wamunyoro, hiyo rais. Na tukasema ya kwamba jambo la kwanza ni kusikiza ground. Na baada ya kuanzisha chama, kuna wahuni walitumwa wakakuja kuleta vurugu kwa chama. Alafu kukakuja Deputy President hapa Nakuru akatuambia ya kwamba chama cha Mheshimiwa Rigathi Gachagua ni cha ukabila. Mimi nawauliza, chama kina Gachagua does not register political parties. Gachagua hamuku mpichi yeye akawa registrar of societies. Yule mtu anaregister vyama ni registrar of societies kulingana na katiba. Kwa hivyo kama chama mnaona ni cha ukabila, tunauliza Kamwaro ni Mmasai, mkaambiwa Malala ametoka kwa Luhya. Kwani nyinyi akili zenu mumestuka kiasi cha kwamba nyinyi mumeambiwa ya kwamba endeni mupige chama na mubradi cha ukabila. Hiki chama cha Rigathi Gachagua, vile Raila alikuwa anasema wakati alikuwa ameokoka kabla hajaenda UDA kuharibu, ninawaambia ya kwamba huu ni mto na utawafagia nyinyi. Mnasema na kuwikawika, mtafagiliwa. Kwa hivyo tunasema ya kwamba hiki chama si cha ukabila na ni chama cha Wakenya wote, na kila kinawaambia ni msikize vile raia inasema. Rais, tunakuuliza na tunaambia watu yako, wewe wakati ulikuwa Jubilee na mkakosana na Uhuru Muigai Kenyatta, wewe ulianza takataka na sisi pia tukakujoin huko kwa sababu ulikuwa na Biblia, tukakufuata. Alafu mwishowe ukaanza chama cha UDA na tukaingia na tukaunda serikali. Kwa hivyo wacha nacho hiki chama cha Rigathi Gachagua kikuje king'oe UDA na kiunde serikali. Unaona? Kwa hivyo hiyo ndio mambo inaenda. Kwa hivyo tunasema it is a Marxist philosophy ya kwamba kama mko juu na mna kiburi mwache. Na tunauliza akina Kimani Ichung'wah. Kimani Ichung'wah, umekuwa na kiburi. Mtu anaweza fikiria ya kwamba ulikuwa kwa wakati wa Mheshimiwa Jomo Kenyatta. Kiburi ile umekuwa nayo. Jua ya kwamba hii Kenya muda ni mfupi. Hata wewe utakuja timuliwa. Naye Kindiki, umesikia Mudavadi amesema ati tusipoingia UDA ati hiyo cha hiyo ati watakuchukua hiyo kiti. Tunaambia Mheshimiwa Mudavadi, hii kiti ya Kindiki sisi hatukuuliza. Mkisikia ya kwamba mnaitaka si mchukue. Kwani kuna mtu amekataza? Mkisikia hii chama mnataka chukueni. Hata wewe ulianzisha chama chako na ikamezwa na UDA. Kwa hivyo ukisikia ya kwamba mnataka deputy president, chukueni. Tumewapatia. Kwani mumeona tukilia? Hatulii. Mkitaka chukueni.
Zundua chama chetu pale cha DCP na tunaomba wananchi wajirejeste kwa hicho chama. Alama yetu ni masikio, sikiza wananchi, ama kwa umaarufu sikiza ground. Tunaomba watu wa Nakuru mjirejeste kwa DCP. Hiyo ndio chama tutatumia kwa uchaguzi unaokuja, na natumai kila mtu ako hapo. Jana naona watu wamejaribu kwanza kuresign kwa ile chama ya UDA, na tunaomba wakiresign wanarejesta kwa ingine chama mpya. Chama ni DCP na hapo ndio tupo. Nasikia wengine wakisema pale ya kwamba ati chama cha DCP ni cha ukabila. Sijui kama walikuwa na dakika kuangalia wale viongozi waliteuliwa kuongoza kile chama. Pale hakuna ukabila, chama ni cha Kenya na sisi zote tuko pale ndani. Ile tunasema ni kwamba kama party leader ni wa kabila fulani, haimaanishi hicho chama ni cha hiyo kabila. Chama hiki cha DCP ni cha Wakenya wote na watu wajiunge. Na sisi tuko ndani ya hicho chama, kwetu ni Nakuru na Nakuru hakuna wakabila, huko ni kabila zote na tuko ndani ya hiyo chama. Kwa hivyo mwenye anasema ni chama ni cha ukabila ni mtu ameshindwa na kazi, au wao wenye kusema hivyo ndio tunataka kufukuza kwa hizo vitu wamekalia. Kwa hivyo tunapiga kengele, 2027 inakuja, wajipange, wahame, waachie watu wenye wana nafasi ya kufanyia wananchi kazi, wawafanyie kazi. Mimi kwa majina ni CPA Geoffrey Gitau Mwangi, kwetu ni hapa Njoro, na mimi ikija uchaguzi wa 2027 nawania kiti cha ugavana kwa hii eneo la Nakuru County.
Oscar Baraza. Ninaleta rambirambi ya Door of Hope kutoka kule Narok. Nafanya kazi chini ya Askofu Dr. Jackson Soronga. Tunasema pole sana kwa familia yote ya Mary. Tunaleta pole zetu. Mungu wa amani awape nguvu.
Asante. Naomba kuwasalimu wapendwa katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Ni Mchungaji Simon Njoroge na hudumu na makanisa ya Full Gospel Churches of Kenya chini ya Askofu James Olodabash, LCA hii ya Tipis. Huyo amekuwa ni mshirika wetu. Mungu wa uzima awape amani familia katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Apostolic Healing Revival. Bwana aweze kuwafariji na aweze kuwatia nguvu na kuwatia moyo kwa jina la Yesu. Asante.
Bwana asifiwe. Mimi ni Reverend Josephat Jonjo, nimetoka Narok mjini, nahubiri na kanisa linaitwa Christian Foundation Fellowship. Francis Ndungu, mmojawapo wa familia, ni washirika wetu na pia ni kiongozi wetu pale kanisani. Bwana wabariki, awape faraja nyingi. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mchungaji Albert Kihara kutoka pale Narok Town mjini chini ya Bishop Torome. Na heshima mbele ya askofu wetu Bishop James. Nimekuja kwa sababu jamii wengi wa watoto wa mwenda zake ni washirika wetu na nina rambirambi za Bishop. Mungu awabariki. Asante.
Thank you very much.
Bwana Yesu asifiwe. Nami nimeokoka, Yesu ni Bwana. Naitwa Minister Sami na hudumu CFF chini ya Reverend Jonjo Francis Ndung'u, tunashiriki na yeye. Mungu awape amani.
Okay, Bwana asifiwe. Askofu, wachungaji, viongozi and all protocol observed. Ndugu jamaa na marafiki wa marehemu Gachiki, nataka kuwapa pole zangu. Jina langu ni Martin Konyangi Muguna, mchungaji na hudumu na kanisa la Worldwide Gospel. Bwana wafariji.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Reverend Peter Kamau na hudumu na Living Water under Apostle Samuel Njuguna. Bwana awape nguvu familia na Bwana hatawaachilia.
Asante, mbarikiwe sana.
Oh, Bwana asifiwe sana.